Wa pili wa mtoto, ya tatu wa rafiki yangu. Mimi kuna wakati nilikuwa naumwa sana sikio. Nikiamka asubuhi nasikia sikio limeziba kabisa, nikawa naomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, linafunguka. Baada ya kama wiki moja nikasikia maumivu makali sana kwenye sikio. Nikikohoa nasikia maumivu makali sana. Nikafikiria kwenda hospitali. Mume wangu akawa ameniambia niende hospitali, lakini sikwenda. Nikaamka asubuhi, mimi nikatuma message kwa mtumishi. Kwa mara ya kwanza nikaandika maelezo ya kuumwa. Nimekaa baada ya kama saa moja mawili, sikio likapoa kabisa mpaka leo.
Amen. Amen.
Yaani ni naomba wewe unayefika hapa, kama hujaamini hutapokea. Nimetuma message kwa kuamini na sijawahi, nilikaa
Wewe nimeamini. Mimi naendaga ndoto.
nikasema kwamba sitaweza kuja, lakini kutuma tu ile message nikaamini nikapona. Ushuhuda wa pili, wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Alhamisi ile nyingine, tumetoka hapa kwenye maombi, binti yuko Igunga akatuma message, mama, ninaumwa sana, niko hospitali, nataka kufanyiwa operation na simu yangu inazima sasa hivi, madaktari wananiandaa. Mimi nilichofanya, tukiwa tuko mahali tumekaa, nikatuma message kwa mtumishi, nikatuma na picha yule mtoto. Mtumishi akanijibu kwamba kila kitu kitaenda sawa. Usiku ule madaktari hawakuweza kufanya operation yoyote. Kesho yake asubuhi bado hawakufanya, wakasema wanamtoa ili wamchunguze, wakampa tu dawa kidogo. Jana ameenda kupima na uvimba haupo. Kitu ambacho walikuwa wana, yani wakati anaambiwa uvimbe haupo, anaonyesha wenzake wanaoenda kufanyiwa operation ya ile ile hali yake. Kwa hiyo mimi namtukuza Mungu. Jamani, tunaokanyaga hapa, ukishaguswa hata kama hujaguswa, amini kwamba umepona na utapona. Ya tatu, ushuhuda huo huo nikawa namsimulia rafiki yangu ambaye ni imani nyingine, lakini ni rafiki yangu, naye akanieleza shida yake. Aliponieleza shida yake, nikamuuliza unaweza ukaombewa? Akasema ndio. Nikampigia mtumishi. Nilipompigia mtumishi akasema yuko maeneo ya huko huko tuliko, akasema nitapita. Jamani, amini usiamini, yule dada ni mzima. Aliombewa jana na mtumishi saa kama hizi, ni mzima kabisa, huo ugonjwa aliokuwa nao miezi miwili.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba mtu wa Mungu, unapofika mahali hapa, ukija ukiamini kwamba unakuja kukutana na Yesu na ukaondoka, hata kama hujaguswa kwamba umekutana na Yesu unapona.